E bwana, unafahamu siku ya Jumatatu kuna jambo kubwa sana linatokea, kuna jambo kubwa la kihistoria ambayo klabu ya Yanga inakwenda kuweka. E bwana, hilo jambo ududu mwingi. Niko na Mlela aka Ududu.
Yeah.
Nani si Mlelandro si
Mlelandro aka Ududu, Ududu mwingi au vipi?
hivi ududu manake ni?
Ududu ni kama unyama. Sasa hivi unyama ishakuwa ya kizamani, imepitwa na wakati. Sasa hivi ni ududu. Wadudu ni wengi sasa hivi, ni ududu mwingi. Yeah.
Nyama zimeisha buchani.
Ah, unyama ushaisha, umeliwa.
Wadudu wamekula nyama buchani.
Wadudu wamekula nyama, ametokea funza funza wengi.
Ududu ukienda Arusha, ududu bana ni yani, mdudu ni kijana mpambanaji. Yaani yule kijana ambaye haogopi chaka lolote, anaingia anapambana. Nataka kujua wewe umeingia kwenye tasnia hii ya masuala ya uigizaji, sinema na kadhalika. Una miaka mingapi kwenye hii tasnia?
Na miaka 20 sasa hivi katika tasnia ya filamu.
Kwa hiyo tokeo umeingia kwenye filamu hivi, Mshery ana miaka mingapi wale? Miaka 20. Maanake Mshery mdogo kabisa ndo unaingia kwenye
Yeah, kabisa. Usikute ndo kwanza anazaliwa.
star wako alikuvutia kwenye filamu ni nani?
Denzel Washington.
Ah, yule Marekani.
Yeah, Marekani Mnyamwezi yule, nilikuwa naangalia movie zake zinanipagawisha sana.
Filamu zimekufikisha katika ndoto zako unazozitamani?
Yeah, kwa kiasi, kwa sababu maisha ambayo nilikuwa naishi kabla sijaanza filamu na sasa hivi ni tofauti. Exposure zimekuwa nyingi na opportunity kibao tu. Kwa hiyo kwangu mimi naona zimenifikisha, kwa sababu wajana sio wa leo.
Miaka ya nyuma sisi kwenye football unaambiwa Machinga alipiga goli 25, Sunday Manara alikuwa kompyuta, mambo mengi. Unafikiri kuna kitu tunakosa kwa hawa wachezaji wa zamani hasa katika kizazi chetu hichi?
Yeah, tunakosa kwa sababu ukiangalia hizo zinakuwa ni historia tu, kwa maana ya kwamba za maneno. Hakuna picha, hakuna video, hakuna kitu chochote ambacho kinadhihirisha kwamba ni kweli, kwa sababu dunia sasa hivi ilivyobadilika, mtu anahitaji kuona kwa ushahidi. No, kwa kama inakuwa hamna vitu hivyo, inakuwa haina nguvu na wala haileti maana sana, zinabakia tu mtu kusema na kusema, lakini kama kungekuwa kuna picha na vithibitisho zingekuwa zinaleta maana zaidi.
Jaribu kuvaa sasa nataka uwe mtabiri sasa. Hebu jaribu kuhisi ni mtu gani ambaye katika hii documentary ambayo inaenda kutambulishwa atatisha sana.
Kwanza niwapongeze timu yangu ya Yanga kwa hatua hii, kwa sababu tunaenda kuweka historia kwa kuwa klabu ya kwanza kubwa Tanzania yenye kitu kama hichi. Yaani inakuwa sio maneno, mtu kama kapiga goli 20, historia itaongea. Mtu kama kafika nusu kweli, historia itaongea. Sio tu maneno kusema mtu kafika nusu alafu finali sijui wapi alafu hamna kitu kama hicho.
Medali zinaenda kutafutwa.
Medali mpaka inachukua medali sijui ya kuungaunga itengenezwe, yani. Lakini kwa Yanga wanaenda kufanya kitu kikubwa sana kabisa, na naamini kabisa kitaenda kuandika historia na kila mtu atafurahia hili jambo. Na kiukweli star ambaye mimi natamani kumuona na nahisi atakuwa star atakuwa Mayele tu, kwa sababu kiukweli Mayele ndo amefanya mambo makubwa sana kwa msimu uliopita.
Unadhani katika mabadiliko ambayo yamefanyika hivi sasa katika teknolojia katika hivi vilabu, hususan katika klabu ya Yanga, kuna tija umeiona katika hizi masuala ya kidigitali na media compare kwa miaka ya nyuma, na ni kitu gani ambacho pengine ungetaka kushauri vifanyike zaidi ukiacha hii documentary ambayo tunaenda kuizindua?
Kiukweli kwanza mimi binafsi niwapongeze timu ya vijana wanaofanya kazi hii, Yanga African. Kiukweli ni vijana ambao wanafanya kazi kubwa sana kuiweka Yanga katika ramani ya soka kidunia, kwa sababu kitu ambacho hawa vijana wanafanya, vijana wa digital wanafanya kitu ambacho klabu kubwa duniani zinafanya. Nazungumzia Real Madrid, Manchester, Arsenal. Yani ndio mambo anawafanya. Kwa hiyo kiukweli tumepiga maendeleo makubwa sana, na niwape sana big up hawa watu wa vijana wetu wa digital wa Yanga. Kiukweli wanafanya kazi kubwa sana na wamesogeza timu yetu na wameiweka katika ramani. Sasa hivi mtu akitaka kuijua Yanga vizuri, akienda tu Google kwenye mitandao anaona kila kitu cha Yanga kinaonekana pale, tofauti na ilivyokuwa zamani. So big up sana, na mimi niko proud sana na timu yangu, niko proud sana na Yanga.
Hebu mtie hasira mwananchi ambaye pengine hajapata hiyo fursa kwamba ni kitu gani kikubwa ambacho wewe binafsi yako unatarajia.
E bwana, kikubwa tu kwanza umealikwa, una kadi kama hii una kitu kama hichi. Kiukweli Nina furaha kwa sababu naenda kushuhudia tukio kubwa sana kihistoria katika timu yangu, na kwa mapenzi ambayo ninayo kutoka moyoni mwangu kwa timu yangu ya Yanga, naamini kabisa nitaenda kuona kitu kikubwa sana na sitojutia kiukweli. Wewe kama hujapata kadi hii, hakikisha unapata mwaliko huu tarehe 7 siku ya Jumatatu, pale Dar Free Market. Kila mtu ataenda kushuhudia historia kubwa ambayo tunaenda kuiandika sisi wana Yanga na timu yetu ya Yanga kwa ujumla. Tarehe 7 umealikwa.
Ududu mwingi.